Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Niko hapa leo ili kwanza kumpongeza ndugu yangu Paulo Makonda kwa kuteuliwa kuwa katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Ninampongeza sana kwa sababu ilikuwa ndiyo ndoto yangu, maono yangu, ilikuwa pia ndiyo maombi yangu. Zaidi ya mambo yote, hata majira haya, baada ya uteuzi wake, kuna watu ambao wameinuka wakiongea mambo ya hovyo. Yuko mtu mmoja anaitwa Advocate Madereka, simemwona amekuwa kibabwaja kwenye mtandao wa kijamii akijaribu kumshambulia Paulo Makonda na akijaribu kutuaminisha sisi wananchi kwamba Paulo Makonda anadhalilisha viongozi. Anasema kinyume cha sheria. Yeye kama wakili alipaswa anukuu na vifungu ambavyo Makonda amefanyaje, amevivunja. Wakili mzima anaongea mambo ya hovyo. Watu wenye wivu, wenye vijicho, husuda. Ningemwona ni wakili wa maana kama angemesheni vifungu vya sheria, lakini ameongea mambo ya hovyo sana. Lakini pia nilipongeza jeshi la polisi, nimpongeza IGP kwa kuendelea kupanga vizuri vikosi vyake, na pia nimpongeze kamanda wa kanda maalum, Kamanda Jumanne Muliro, kwa namna ambavyo amekuwa akiendelea kuhamasisha jamii, namna ambavyo ulinzi unaimarishwa kwenye taifa hili. Leo mambo ya uhalifu hatuyasikii, ila juzi nikasikia clip ya kamanda kanda maalum akizungumzia habari ya matapeli wa ardhi waliojitokeza kwenye nchi hii. Lakini vile vile nikamsikia Paulo Makonda akizungumzia juu ya mawaziri ili kumaliza migogoro ya ardhi. Lakini nichukua hatua hii kumwambia Paulo Makonda na kumshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na kamati kuu ya NEC walivyomuona kwamba anafaa Makonda na kumpa nafasi hii. Pamoja na yote, mimi niwe mtu wa kwanza kuzungumza na kuonyesha utendaji unaofanywa na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Nimemwona hapa Mheshimiwa Chalamila amesimamia kwenye mchakato wa kulinda maadili yetu. Mfano, tumeona madangulo yale Manzese, sijui Mwananyamala, yale madangulo yamevunjwa yaliyokuwa yanasababisha biashara haramu inafanyika pale. Hongera sana. Hongera sana mkuu wa mkoa Chalamila kwa namna unavyofanya kazi. Anakesha, anafanya usiku, anafanya mchana, anakesha. Lakini pia nichukue hatua hii kumpongeza mkuu wa wilaya ya Ubungo. Mkuu wa wilaya ya Ubungo, nimeuona moyo wake, hata jamii ya Ubungo inampongeza kwa kutetea haki za jamii. Mfano, hawa wazee walitapeliwa ardhi yao na mtu mmoja ambaye anaitwa Flora. Ameenda kwenye nyumba za wazee pale Mbezi Mwisho, Mbezi Luis kwa Robert, akatia X majengo na nyumba za wazee hawa, akaweka X, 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 X. Na baada hapo na kabla X, alipeleka watu pale wakaenda kung'oa mazao. Mzee huyu alikuwa na nyumba yake pale kubwa tu na neno lake pale, lakini huyu Flora akaenda pale akapeleka watu kwenda kufyeka yale mazao ya huyu mzee. Na mzee anasema kwamba wakisimamiwa wamefyeka mazao yake, askari wakisimamia hilo zoezi la kuharibu mazao ya huyu mzee. Na baada hapo huyu mzee tarehe 14, tarehe 11 mwezi wa 14 Akaenda kufungua kesi. Akaenda kufungua kesi kwenye moja kituo cha polisi, akaenda kufungua kesi. Ilikuwa tarehe 14, ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 4 2023. Amefungua kesi ya kuharibiwa mazao yake, lakini mzaa kusaidiwa, mzaa kusikilizwa, lakini kesi ipo. Lakini yule mtu aliyevamia naye alipopewa habari hizo akaenda kufungua kesi tarehe 14 ya mwezi wa 5 2023. Wazee wakakamatwa, wale waliovamiwa kwenye mali yao wakakamatwa, wakatiwa ndani, na sasa hivi wana kesi mahakamani. Namba 2. Namba 3, huyu bibi akafatwa usiku wa manane, akafanyiwa fujo kwenye nyumba yake na kuwekewa X na kusumbuliwa, kutishiwa. Akaenda polisi kufungua kesi, lakini kwenda kusikilizwa. Aliposema siondoki hapa, ndio kesi kafunguliwa, ambayo ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 6. Kesi ambayo imeenda mahakamani ni ya yule mvamizi aliyevamia eneo la nani, la huyu mzee na wana wazee. Ni mshukuru mkuu wa wilaya ya Ubungo, alipofuatilia haya akatoa agizo, zile hati zote ambazo mvamizi alizipata kwa njia ya udanganyifu zifutwe. Muona mkuu wa mkoa wa wilaya huyu ni mteule wa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, akaagiza, maana wilaya ya Ubungo ikajiridhisha kwamba huyu Flora amepata hati bandia. Tuna document hapa, amepata hati bandia kwa njia ya ujanja, kwa njia ya uongo, ili ajimilikishe mali ya wazee hao. Hebu angalia, hapo huyu mzee alikuwa ni injinia wa TANESCO. Huyu ndiye aliyewasha umeme wapi huyo mzee? Mwaka gani?
Asikumbuki vizuri.
Ndio aliwasha umeme wa Zanzibar. Huyu mzee
Kuunganisha Tanganyika na Afrika ile Afro Shirazi
kuunganisha Tanganyika.
na Afro Shirazi Party wa
Huyu ndiye aliunganisha ule umeme. Wazungu alishindwa, huyu mzee ndo akaenda kuunganisha ule umeme. Sasa leo watumishi kama hawa, wastaafu kama hawa, tunaporuhusu watu matapeli wanaingia kuwatapeli, kuwagandamiza, kuwanyang'anya haki zao, tunasimama wapi? Mimi na kila sababu kuipongeza serikali ya wilaya ya Ubungo pamoja na manispaa na mkurugenzi mkuu wa wilaya. Hongera sana mkurugenzi, hongera sana namna ambavyo mmesimama kunusuru utapeli wa nyumba za mama huyu, za mama huyu, za baba huyu na wananchi mbalimbali. Ile eneo lilikuwa na kesi mahakamani. Hiyo kesi ilifunguliwa na mtu mmoja anaitwa
Evelyn Kiomba. Evelyn Kiomba.
Evelyn Kiomba. Ngoja hukumu iko hapo. Ninayo hata mimi. Kesi ilifunguliwa na Evelyn Chiomba. Hili shauri likatupiliwa mbali, maombi yake yakatupiliwa mbali. Leo kuna mtu ameingia anajiita Flora, hukumu haijamtaja, haifahamu, anasema na power. Aliyempa power of attorney hajulikani ni nani. Lakini pia tumshukuru kamishna wa ardhi, kamishna mkuu wa ardhi, tulipoenda kwake alipoona haya maelezo na namna ilivyotokea na haya maamuzi, aliamua akaungana na mkuu wa wilaya na halmashauri ya Ubungo, zile hati zimefutwa. Ndugu zangu wa Tanzania, kama kuna watu mnasumbuka, mnanyanyaswa, nendeni kwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mkoa, mtasaidiwa. Matapeli bado wapo. Hawa mimi ni jirani zangu. Huyo mzee hana watoto, hana watoto, na ndio maana alipoona hali imekuwa ni nzito, baadhi ya watu wasema, mchungaji, tunaomba msaidie mzee wetu. Huyo mzee wakanipa power. Mimi napoa kisheria sasa ya kumsimamia mzee huyo na mali zake. Kuna unyanyasaji, nimpongeze Afande RPC wa mkoa Kinondoni. Tulipoenda kwake hakutufukuza, tumeenda kwake akatupokea. Afande RPC Kongole, nina kila sababu Kumshukuru IGP pamoja kwa kuweza kumteua RPC wa Kinondoni kuja hapa. Ninamshukuru sana IGP kwa kuweza kumteua pia Afande Jumanne Muliro kuwa kamanda wa kanda maalumu. Tunaona polisi wanatekeleza, ila baadhi ya askari hawatekelezi, wanajaribu kulipaka matope jeshi la polisi. Wapo wanaojaribu kulipaka matope. Sitakubaliana nikiona yeyote anataka kuipaka matope jeshi la polisi, serikali yetu na kuwatukanisha viongozi wetu. Sitakuwa tayari. Na niwaombe watu wengine ambao mnanyanyaswa, kama ni wazee mnanyanyaswa, mje nendeni popote mtapata msaada. Kamishna wa ardhi atawasaidia, mkuu wa wilaya atawasaidia, mkuu wa mkoa atawasaidia. Yaani wazee kama wamelalamika polisi, malalamiko yao yamekataliwa na kesi imefunguliwa, watuhumiwa wameachwa. Lakini mwisho wa siku leo yule mtuhumiwa baada ya kupewa information na kushtakiwa kwake, na akashauriwa afungue kesi. Akafungua kesi, ndivyo inavyoonekana. Akafungua kesi tarehe 14 mwezi wa 5, na hao wazee wakamatwa saa 8 usiku, wakazungushwa barabarani na kisha wakapelekwa kituo cha polisi. Wakati mzee huyu kesi yake alifungua tarehe 11 mwezi wa 4 2023, mwezi mmoja kabla, mtuhumiwa hajakamatwa. Na baada hapo yule mtuhumiwa akapeleka mabausa, watu wenye silaha kwenye eneo la huyu mzee, wanajenga kwa silaha. Aliposikia mkuu wa wilaya akaenda pale akawanyang'anya zile silaha. Oh, asante sana mkuu wa wilaya ya Ubungo, ubarikiwe sana, ubarikiwe sana sana. Huyo mvamizi aliwahi kuja kipindi cha DC Harry James. Harry James akamfukuza. Amekuja tena kipindi cha DC Komba, DC Komba mheshimiwa naye akaenda akakagua, akaamuru wazee waachwe, lakini kesi za jinai hazijashughulikiwa. Ni mshukuru sana, tulienda kwa afande RPC, ametupokea vizuri, akatusikiliza, lakini sehemu moja ndipo kwenye mizizi tumeshindwa kusikilizwa. RPC ametuelekeza tuende tukamuone OCD, lakini kwa OCD tumenyimwa kusikilizwa. Na nikamwambia tu OCD, naomba basi ongana na RPC. Alisema nikija hapa nimjulishe kwa simu. OCD alikataa. Akasema enda akampigia simu. Nikamrejea tena afande RPC, akasema basi Ijumatatu tuonane ofisini. Hebu fikiria kama viongozi kama hawa wako tayari kutusikiliza, kutupokea. Mimi hasa ndugu zangu tumepakana, mimi nakaa nyumba hii, wao kwao ni hapa, yaani ni kama mita 3. Ndugu zangu, hebu tuone heshima wazee hao. Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, hebu yaone machozi ya wazee hao. Ndugu yangu katibu mwenezi, hebu sikia kilio cha wazee hawa. Ndugu yangu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Mheshimiwa Chalamila, yaone machozi ya wazee hawa, wananyanyasika, lakini tumepata msaada kwa mkuu wa wilaya, amewapigania, na bahati nzuri mkuu wa wilaya ametatua kero nyingi sana. Kuna wengine pia mkuu wa wilaya amezungumza na wale watu vizuri, hata zikachukuliwa. Yani mkuu wa wilaya huyu amekuwa ni msaada, watu wamesaidiwa, watu wengi. Lakini kuna kundi la watu linatamani sasa kupitia mgogoro huu ili kumchafua mkuu wa wilaya ya Ubungo, kumchafua mkurugenzi na kuchafua uongozi. Wako baadhi ya watu wameanza maneno wakijaribu kumchafua mkuu wa wilaya. Wazee, mkuu wa wilaya masuala ya usaidie.
Saidia.
Amenisaidia sana, mimi amenisaidia sana.
Mkusaidiaje?
Amesema niendelee kulima, niendelee kuishi kazi.
Nani huyo?
Mkuu wa wilaya.
Hata kwangu ni hivyo hivyo.
Nani huyo?
Kabelwa.
Kwa mkuu wa wilaya amekuwa ni chachu, amekuwa ni baraka, hajawakimbia wazee, hajawacha wazee, amezuia nyumba za hawa kubomolewa. Mtu ameenda kuweka X, hana hukumu yoyote, hana kibali chochote, anatia X kwa wazee hawa, alafu usiku anaenda mabaunsa kuwatishia. Sikilizeni, mimi naitwa mchungaji wa taifa Nabii Mikaya Komando Mashimo. Narudia tena, hii nchi ni ya Mama Samia Suluhu Hassan. Huyu ndio kiongozi na ndio rais wetu. Hayupo mtu mwenye nafasi ya kunyanyasa wengine. Mimi si mwanaharakati, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi sio mwanaharakati, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mimi ni kinywa cha watu. Kwa hiyo ninamsaidia Mama Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya jambo hili. Mheshimiwa Waziri wa Ardhi, nilikupigia simu, ubarikiwe ulivyopokea, ubarikiwe ulivyoweza kusikiliza jambo hili. Mungu akubariki. Lakini vile vile nimpongeze mkurugenzi wa TAKUKURU Kamishna Mduni, nikupongeze. Simu zetu ulipokea, ukakubali, ukafuatilia yote ili kujua nini kinaendelea. Hebu jiulizeni waandishi wa habari, huyo mzee kafungua kesi. Kafungua kesi tarehe 11 mwezi wa 4 2023 ya kuharibiwa mazao. Yaani watu wameenda kwenye eneo lake wakafyeka. Tena wazee wanasema walifyeka chini ya usimamizi wa nini?
Polisi.
Ndio polisi ndio wasimamia kufyeka yale maeneo.
Kufyeka maeneo. Akiwepo huyo Paskali ambaye ni mpelelezi na mwingine Dismas. Na huyo Dismas ndiye aliyetukamata.
Anyway, jambo kama ulivyosikia kwamba hata kufyeka mazao ulisimamiwa na baadhi ya askari. Mazao, mtu anaenda kufyeka mazao hana document yoyote, hana maamuzi ya mahakama. Wao wana mashauri liliisha mahakamani, wazee hawa ile shauri ilifutuliwa. Sijapenda. Alafu mtu mmoja ananitisha tisha, mimi sitishwi. Mimi sitishwi, sitishwi. Lazima tujue hii ni Tanzania, ni nchi ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa mwaka huu 2023, 24, 25 mpaka 2030. Huyu ndio rais wetu. Sasa wewe wazee, mimi niwaambie tena, kama jinsi ulivyoona mlivyosaidiwa na mkuu wa wilaya akawapigania, ndivyo ambavyo mtasikilizwa. Kama ndivyo viongozi wote walivyo, kama mlivyoona RPC amewapokea, amewasikiliza zaidi ya mara moja, zaidi ya mara mbili, kwa moyo wa upendo. Niwaambie hivi, jeshi la polisi linawapenda sana, Melazi linawathamini sana. Msiogope mtu yoyote, maana bado jeshi la polisi liko kwa ajili yenu. Simeona RPC amewapokea, mmeona amewagombeza, amewapokea, amewapokea vizuri na amewasaidia, na ametoa agizo. Agizo lake limeenda halijasikilizwa. Agizo lake jamani halijasikilizwa. Waandishi wa habari, haya ndio naomba yawafikie viongozi, yawafikie Watanzania. Migogoro mingi ya ardhi inasababishwa na baadhi ya watu wachache ambao ni matapeli. Na huyu Flora picha zake nitawasambazia, ninatafuta, nazitafuta picha zake ili kama kuna watu wamewahi au wametapeliwa, wamesumbuliwa na huyu isivyo haki, au malalamiko yenu, niwaombe sana, nendeni kwa wakuu wa wilaya zenu, nendeni kwa wakuu wa mikoa yenu, nendeni kwa wakuu wa ardhi mikoani mwenu. Haki ya nani mtasaidiwa? Na wapia mtapata msaada. Kwa Mheshimiwa Paulo Makonda, Mungu akubariki sana. Maneno ya hawa babaishaji achana nayo, songa mbele na Mungu akubariki na Mungu akuinue. Asanteni, neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Shalom.